Hongereni sana mabinti wenye mioyo safi, mmetii wito wa kweli bila hila. Mko hapa si kwa ajili yenu, bali ni kwa ajili ya maisha ya Baba Karobo.
Lakini kwa nini sisi 10? Na tutawezaje kuingia ndani ya huo msitu bila kuzulika? Na maanisha kama kuna kufa au kupata matatizo mengine yoyote tu.
Mmeshapatiwa dawa, ondoeni shaka kwa hilo. Na hapa tawapatia dawa nyingine kwa ajili ya kinga.
Msitu wa Kale una nguvu za ajabu. Na mlango wake haufunguki kwa mtu yeyote mwenye moyo wa hofu ama udanganyifu. Mioyo yenu 10 ndiyo funguo.
Kabla ya kuingia kwenye msitu huu, lazima kila mmoja wenu inabidi apakwe kinga hiyo. Hamtatumia mikono yenu, bali mtatumia haya maji kama ishara ya nia njema kwenye mioyo yenu. Basi tufanye zoezi hilo ili tuweze kuingia katika huo msitu. Tengenezeni duara kunizunguka mimi. Fumbeni macho yote. Tafakari ulichokifanya kwa upendo maishani. Hilo ndo litafungua chembe ya kinga. Hayo maji mpake kila mmoja.
Sasa kama familia, tembeeni mpaka lango kuu, msitu utawaona kama kweli mioyo yenu iko tayari, na mlango utafunguka.
Mama, huo ni ujinga unaofanya. Nilidhani umebadilika na uko tayari kumvumilia baba. Matatizo ya baba unayafahamu. Mara nyingi wewe umekuwa kikwazo kwake, badala ya kumfariji ukawa unamfokia na kumnyanyasa. Juzi tu hapa umetoka kutuonyesha tabasamu, nikadhani umebadilika. Ona sasa leo umerudia yale yale ya kumdharau baba yangu. We ukoje mama? Mbona nisikitisha mama yangu? Unataka nikiwa mkubwa niseme nimelelewa na baba pekee akati mpo wote? Kweli mama?
Mwanangu Karobo, vumilia vile vitu ambavyo vinaweza kuvumilika. Unadhani hili baba lako linaweza likapona likatoka katika hichi kiti? Nisikilize nikwambie mwanangu, mimi nilionyesha tabasamu mbele yenu, nilijua kwa sababu nitapata matumaini atapona si muda mrefu, kwa sababu kuna libinti lilikuja hapa likadai kwamba eti huyu ni dhahabu na atapona. Kumbe lilikuwa linanidanganya, huyu ni wakufia katika hichi kiti tu. Usione kama vile namdharau baba yako, ila kuna siri anayo. Yaani akiamua hata leo anaweza akatembea. Sema baba lako nilibishi kupita kiasi. Sasa ndo likome, litakaa katika hichi kiti mpaka life. Baba Karobo, sidhani kama unaweza kutembea tena. Hebu fanya maamuzi basi. Shauri yako. Ai, ngoja nikapumzike ndani katika hilo litanda lako libovu libovu, na ninakuvumilia wewe. Yaani mimi wakwenda kulalia katika kitanda kile. Hai.
Mwanangu vumilia, Mungu atatupa tena. Kama kusoma utasoma tena. Mwanangu vumilia, Mungu atatupa tena.
Baba, pole sana babangu, lakini mimi nilikwambia mama hawezi kubadilika kwa haraka hivyo. Lakini we ngoja tu, nitamkuta jambo. Usijali babangu, mimi niko na wewe, siwezi kukimbia hata kidogo.
Kinachoniumiza kichwa, sijui ni lini utapona. Kamwe siwezi kukuambia navyojihisi, roho itakuchoma. Kinachoniumiza kichwa, sijui ni lini utapona. Baba, kamwe siwezi kukuambia navyojihisi, roho itakuchoma. Ila nakupenda baba, baba yangu.
Sipo tayari kuolewa kwa sasa.
Mapenzi sio mbio. Wakati mwingine ukiona joto limezidi, ni bora upumue kidogo kwanza, kisha achia pumzi na uvumilie.
Kwa nini Remi alikuwa online saa 7 usiku na muda huo huo Kizito pia alikuwa online? Hapa kuna kitu. Na kwa nini Remi hajarudi nyumbani mpaka saizi? Kuna jambo, sio bure. Hapa kuna mchezo nachezewa. Inabidi niamke nilicheze ili game.
Naomba uniletee koti langu chumbani hapo.
Bro, vipi?
Shwari kama kawa.
Kama kawa. Sema hivi, umepata taarifa zote kuhusu Nasra kupotea? Kwa maana inasemekana tangu jana haonekani mtaani kwake.
Kapotea? Nasra? Hapana. Nasra wangu hawezi kupotea. Yule msichana ana moyo wa huruma sana, ana upendo pia, ana heshima kwa kila mtu na ana busara hata kuliko wanawake walioolewa. Alichonifanya ile siku tumeongea ni zaidi ya maneno, kwa maana yuko tofauti sana na wanawake wengine. Sio kama hao wanawake wengine ambao tumeoa, yani ndani ya nyumba ni kejeli, kebei, maneno machafu na dharau za kutosha. Hivyo yule ni mwanamke wa kitofauti sana, na ni mwanamke ambaye ananipatia furaha. Hivyo unavyoniambia amepotea, unanichanganya akili.
Unajua Fashe, mimi mwenyewe namtafuta Nasra. Yaani Nasra ni mtu wa pekee sana katika maisha yangu. Yeah man, serious. Yaani huwa naongea naye sana, yani sana. Na nafikiri nilianza kumpenda bila hata yeye mwenyewe kujua. Sure, I'm telling you. Kifupi yani, mimi na Nasra tunapendana.
Ndio maana siku hizi ukirudi nyumbani unakuwa na tabasamu nzuri sana. Unakuwa ushatoka kwa malkia wa moyo wako, mwenye heshima, mwenye adabu na mwenye mapenzi ya dhati. Ukweli wewe ni kichaa sana. Kwa hiyo na mwanamke unaishi naye ndani ni kuku wa kienyeji.
Kizibo, sio kwamba nilikuwa namsifia. Mimi nilikuwa nasema kwamba
Acha hizo fasheni. Nimekusikia mwenyewe kwa masikio yangu ukimsifia mbele ya rafiki yako. Mimi ni kelele, sio? Mimi ni dharau. Na ndio maana hata ukiwa nyumbani hiyo sura yako ya upole na kukimbia kabisa.
Sasa hebu msimwage mchele kwenye kuku wengi. Alafu nyinyi ni watu wazima, wanandoa kabisa jamani. Mnachofanya hapa mtajaza watu. Ingieni ndani malize mambo yenu. Naomba niwaache, lakini kwa amani malize mambo yenu tafadhali. Baba toka.
Sasa hiki ndio nini ulichokifanya? Umeamua kunidhalilisha mbele ya rafiki yangu. Unanivua nguo mimi nionekane kama nadharaulika ndani ya nyumba yangu, si ndio? Siku zote mwanamke mjinga huwa anavunja ndoa yake mwenyewe au anabomoa nyumba yake mwenyewe. Sasa unachokipanda ndicho utakachokuja kukivuna. Tumia akili vitu vingine. Wewe ni mke umeolewa. Kubwabwaja bwabwaja hivyo haifai hata kidogo. Umefaidika nini sasa kunidhalilisha hivyo? Maana hizi ni fedheha. Aya, nitajitetea nini kwa rafiki yangu? Kwamba mke wangu ananidharau, si ndio? Okay. Basi ongea. Umefurahi wewe?
Koma wewe mwanaume. Usiniletee methali zako wala nahau zako ukidhani kuwa nitakuogopa. Wewe endelea kumsifia unasila wako, lakini kumbuka kuwa mtu anapojifanya malaika, muda sio mrefu pepo mvaa. Shetani mkubwa wewe.
Ehe, niambieni sasa, mna jipya?
Baba Karobo.
Na?
Mama yake na Joan amesema hivi, hawezi kuja huku kwa sababu ametingwa na kazi nyingi, lakini ameniambia nije kukwambia hivi kuhusu Joan kuja kukusalimia, ila lina shaka amemruhusu tayari.
Ehe, Joan amekuruhusu?
Ndiyo.
Alisemaje mama?
Amesema hivi, mwanangu hauna raha, au kwa sababu nimekuzuia kwenda kumuona Baba Karobo. Nikamwambia mama ndio. Akasema basi utakuwa unaenda. Nimefurahi Baba Karobo mama alivyoniruhusu. Ndio maana nikamwambia hivi, Yusta, twende kwa Baba Karobo, ndio tumekuja na huyu.
Ah, sawa lakini
Afu Baba Karobo,
eh?
Namwona huyu Yusta naye anaongea Kiingereza. Ongea na Baba Karobo akusikie na wewe.
Yes, Baba Karobo, I know to speak English.
Umeona Baba Karobo? Yusta anajua.
Okay, I have heard your English. Muda sio mrefu nikipona na Karobo na yeye ataenda kusoma shule mnazosoma nyie, na yeye ataongea Kiingereza kama nyie. Sawa Joan?
Kweli binadamu nimeamini kweli hawana jema, eti kisa mali wamenifanyia husuda nikawa kilema na mke wangu baada maisha magumu wakaamua kwenda, nateseka na mwanangu, ila ipo siku hali itakuwa vyema. Unahangaika mwenyewe na muda mwingine na kunea huruma, natamani nikusaidie ila siwezi, nashindwa hata kunyanyuka. Tegemezi langu ni wewe, ila muda mwingine roho yangu inasita. Naona kwa kuwa ni mtoto wa kike, mzigo mzito sidhani katafika. Mwanangu vumilia, Mungu atatupa tena. Kama kusoma utasoma tena. Mwanangu vumilia, Mungu atatupa tena. Umasikini utaisha mapema tu, usichoke mwanangu. Binti yangu, binti yangu, binti yangu, binti yangu. Nitapambana baba mpaka nihakikishe umepona, na wala usiwaze kuhusu mama, nipo na wewe atabariki Mola. Na wala usiwe na shaka baba, niamini naweza fanya mazito, iwe kwenye shida na raha, utakuwa na mimi, haya yote mapito. Kinachoniumiza kichwa, sijui ni lini utapona. Kamwe siwezi kukuambia navyojihisi, roho itakuchoma. Kinachoniumiza kichwa, sijui ni lini utapona baba. Kamwe siwezi kukuambia navyojihisi, roho itakuchoma. Ila nakupenda baba, baba yangu,